Party, I go by name Bad Mabango, a boy from Rumonge, I live to Ngambo, is born to Iteba. Ya, mwili mdogo sound ya bufa na imani unanisikia. Leo tukiwa kwenye kipindi chetu hiki pendwa, kipindi cha Mtoko wa Wiki. Tutakuwa na nani? Fungua masikio utamsikia mzee. Na kitu ambacho na believe ni kwamba Mtoko wa Wiki sio mpaka Jumapili wala Jumamosi. Hata Jumatatu waga tunafanya, au sio bana? Na hii hapa ambayo inafanyisha hichi kipindi ni Chris TV. Wewe mtu ambao unayetazama hapa au wewe ambao unayetazama na kunisikiliza, kuwa makini uweze kusubscribe, like na kucomment na share. Leo tuna Mtoko wa Wiki na mwamba fulani kisho sana, mtozi sana, nitawaambia au mtajionea, au sivyo? Twende na wakati sasa. Oya, oya, oya. Kama nilivyowaambia, tutakuwa na nani siku yetu ya leo ya Mkali Boy.
Kali boy.
Narudi tena kukuuliza mzee,
Mbona mnanitisha?
Yeah.
unajisikiaje siku ya leo?
Kiukweli mmenisurprise, sijui kinachoendelea.
Oh, sasa kinachoendelea leo tuko ndani ya Mtoko wa Wiki. Lakini huu Mtoko wa Wiki umeambatana siku yako ya kuzaliwa. Mimi na believe kwamba ni
Kuzaliwa.
au wewe kuzaliwa walikogota mwazungu kama mimi.
Amepigwa tu surprise, hajaelewa ni nini hii.
Surprise. Haujaelewa nini?
Hajaelewa ni nini.
Surprise.
Maana hii ni surprise kutoka The Option Studio.
Kwani leo ni tarehe ngapi?
Leo ni tarehe ngapi?
Leo tarehe 2, sema hujaelewa kitu.
Tarehe 2, leo tarehe 2. Leo tarehe 2.
Yeye kazaliwa mwezi wa 9 huko, mwezi wa 10.
Yeah. Option alisema kwamba mi Mkali Boy ni mwanangu, unaelewa?
Wa 11.
Hawezi akazaliwa alafu nisimfanyie kitu cha muhimu. Na ndio maana amefanya hichi kitu. So take time, tukupe mic, alafu tutamrudishia Option mic. Tumpe mic Mkali Boy, ajieleze leo anajisikia, yani anajisikia kitu ambacho kimetokea sasa.
Hajakielewa, sema. Sema kitu kimoja hajakielewa. Inabidi sisi ndo tukimfafanulie vizuri.
Yeah.
Yeah.
Ili atuoneshe furaha yake jinsi alivyopokelea ile jambo.
So hata yeah. Acha basi tukupe wewe kwanza mic kidogo, hata kama unayo kwenye mikono.
Yeah.
Uongee vipi, wewe uliandaje hichi kitu?
Yeah, hiki kitu kifupi sisi kama wana Rumonge nzima, sawa? Tuliona mwanetu hapa Mkali Boy, sawa? Kijana mwenzetu huyu, kijana mwenye upendo zaidi, sawa?
Pole.
The Option kama The Option Studio, tukasema hapa inatakiwa tumwandalie kitu. Surprise kama surprise. Sawa?
Yeah.
Ikabidi sasa tumwandalie hii keki, sawa? Kwa mapenzi yake ya dhati tukasema inabidi tumwandalie keki. Sawa? Ndio ikabidi tumfanyie surprise kama hii. Hapa ndo ameelewa sasa.
Yeah. Mimi nafikiri kitu ambacho umefanya uwaga kinafanya watu wadogo sana kwenye Rumonge au hata kwenye sehemu nyingine.
Yeah.
Labda mnaweza mkawa mnafahamiana nini na Mkali Boy hadi kusema hata mimi nifanyie.
Mkali Boy ni mtu wangu toka zamani sana. Sawa? Alafu ni kijana kabisa anaoneshaga mapenzi kwa kila kijana. Sawa? Alafu ni kijana kabisa anajitoleaga uwepo kwa sherehe, uwepo kwa huzuni. Ni mtu anakuaga anashika jambo lako mapema sana. Anafika kwa muda mwafaka. Sawa? Ni kijana mwenye mapenzi kiufupi. Yeah, ndio sababu tulizofanya hiyo keki hiyo.
Hii keki iko kwa ajili ya The Option Studio au ipo kwa ajili ya Option?
Ipo kwa ajili ya The Option Studio.
Oh, inaonekana Mkali Boy kwenye The Option Studio ni mteja wenu sana.
Sana.
Kiufupi jinsi nilivyoanza hapo awali, nimekuambia kwamba Mkali Boy ni kijana mwenye mapenzi zaidi kwa kila kijana.
Nishaelewa.
Sawa? Ya, hapo nishamaliza tu hapo, kama nimuelewa ushaelewa.
Yeah, naweza nikasema kwamba thank you sana hata kama sio mimi ambaye nimetoa hichi zawadi.
Yeah. Yeah.
Mkali Boy, jieleze basi kidogo na ujue hata
Naam.
Hata tumkabidhi mic na yeye au vipi?
kuhusiana na The Option Studio kwa hiki ambacho amekufanyia.
Sema hajawasha mshumaa. Yeah.
Asema kitu, sorry kidogo.
Kitu hicho. Yeah.
Sema kitu ambacho yenyewe mmefelisha. Uso mshumaa. Hii ni shoe. Sababu mshumaa ni ule unawaka direct. Mkali Boy, hii ilikuwa ni jogging. Take time basi ongee kidogo tu kitu ambacho unaweza kuambia The Option Studio.
Hareru.
Yeah.
Jamani, Mimi sina mengi ya kusema, lakini naweza kuzungumza. Acha tu niseme asante, japokuwa naona ni kitu sikutegemea. Maana najua labda ingekuwa ni siku yangu ya kuzaliwa ningesema labda ni surprise nimezawadia siku yangu ya kuzaliwa. Juu mi nimezaliwa mwezi wa 11. Lakini kitu kama hichi naona nashtuka, maana na sielewi surprise ya nini, nimefanya nini? Ya maana sielewi, ila so nashukuru The Option Sound Studio, tuko pamoja kwa kila kitu, tunasapotiana, si leo si jana. Kama mnamuona Mkali Boy, mnisikia Mkali Boy, nilikuwa ni chizi mapicha. Ya, mimi hata picha niko uchi napiga. Lakini yani kwangu sio shida hiyo. Lakini kwa sasa nimetulia, nimezeeka.
Shida ni picha.
Huyu ndio Mkali Boy mnayejua kwa sasa. Lakini nashukuru sana The Option na Chris TV, Mungu azidi kuwaweka.
Yeah.
Keki ndio tunakula na wana na amani, mziki tutacheza au vipi?
Sasa kama walikuandalia leo tarehe 2 mwezi wa 6 keki sio ya kuzaliwa, ni kama vile tu surprise au kuonesha mapenzi zote ambayo wanayokukubali. Je, siku ambayo utakuwa umezaliwa kabisa, ushakazaliwa, siku yako ya kusherehekea siku ya kuzaliwa, si ndio?
No.
The Option watakuandalia nini labda?
Hiyo ni surprise.
Hiyo ni siri yetu.
Yeah, hiyo ni siri ya kampuni. Tulia. Sawa?
Nataka ndinga.
Macho kwenye screen lakini usiogope.
Mkali Boy, wewe ushawahi kumfanyia hicho kitu The Option?
The Option. Yaani unajua kitu kama hichi kitokea ni kama vile deni. Yaani hapa ni kama vile nimewekwa deni. Ndio hapa lazima na mimi nifanye mwana kafanya kitu kama hichi lazima na mimi niseme so acha na mimi nijiandae, siku takuwa niko vizuri. Pochi imenona, lazima mimi nifanyie kitu kama hichi. Japo kuwa hatojua siku wala masaa, lakini lazima na mimi nimpige tukio. Tena atashangaa, Yesu hili tu tampa gari.
Nakubali, nakubali.
Makofi, makofi, makofi,
Yeah.
Mkali boy, Mkali
makofi, makofi.
So hapa tuko
boy. Unatisha sana.
Rolls Royce lakini.
atakupa chochote kitu mzee, hata ikupa ndazi inatosha. Hapa tuko na watu wengi, tupo na Pibali kama, tupo na Shebe Nduba.
Asinipe gari ya kamwe lakini. Anipe gari lakini hapana la kamwe.
Sehe.
Na wao pia wanaweza kaongea tu kidogo. Pi, hichi kitu wewe unakifikiriaje?
Yaani hichi kitu ninavyoona hapa naona kama vile ajabu, kwa sababu sikutegemea kama hichi kitu kingefanyika, maana tulikuwa tujui chochote sisi yote. Tunaona tu surprise kutoka kwa The Option Studio hapa kwenye usiku wa leo. Yaani mpaka hivi sijui hata niongee nini. Yaani mimi nawapa tu pongezi, waendelee kuwa na huo moyo, Mungu atazidi kuwawekea pamoja na Chris TV.
Au na wewe pia wamekupiga surprise?
Mimi mwenyewe nimepigwa surprise na mimi nilikuwa sijui, maana nimeona vitu vinawaka hapa.
Amepigwa na buta.
Na mimi nikaingia nikasema, hivi vitu vipi? Kwa hiyo nikawa nimeshuhudia jambo, yaani hapo bado na mimi nabaki kwenye mtandao.
The Option.
Yeah.
Nyie mnapataje ujasiri wa kumpiga surprise Polo Balikama afa mumpi keki hiyo?
Unajua Polo Balikama huyo ni mwana familia kubwa.
Ni familia, ni familia pole.
Familia nini ya watu na MC
Ukisikia kutoka The One Team.
toka Ziwani. Amini nikajua kutoka
Umepoa.
Hapo na kumepoa.
ya
Unyama.
Unyama.
tumpe mic basi Shebe Nduba na yeye pia
Yeah.
Shebe kama Shebe Nduba.
aongee kuhusiana na hili swala.
So hili swala.
We mwana what?
We mwanangu mabango.
Toboa sasa.
So kwanza niseme kwanza Mkali Boy ni kijana wetu, tunampenda sana na ni kijana anayejituma. Sawa, bado anapambana kama sisi. Sasa tumeamua tufanye hili jambo kwa kumsupport. Sawa, kwa kumkurajia yani azidi kusonga mbele yani. Kwa sababu kwa sababu yeye bado anajitafuta.
Azidi kuwa na ule moyo wa upendo hata kwa watu wenye sio sisi. Sawa?
Ndio aweze kufanyia hata hivi hivi na ya afike mbali tu, na ndio ya
Hata nyuma ya nchi.
Lakini Mkali Boy mnampeleka pabaya. Atupende sisi wapende wanawake.
babaya tena aje. Wote tu fresh, si wana familia.
Wote kiujumla, kuna mapenzi.
Ndio
Kuna mapenzi na mapenzi.
Yeah.
ukata kauli ile unaweza kuendelea, ilikuwa ni
Mimi sina tu mengi ya kuongea tu, ni hicho tu kikubwa.
hayo.
Ilikuwa tu ni support tu ya ku
Ya. MD au ukipenda umuite Mkali Boy. The Option Studio imeonyesha mapenzi ya dhati sana na wewe, kuonyesha kwamba wewe ni mtu ambaye wanakutegemea sana kwenye hii au mji wetu wa Rumonge, si ndio?
Naam.
Ukimzungumzia Mkali Boy, tunarudi sana nyuma kidogo. Ukimzungumzia Mkali Boy, unakuwa upo unamzungumzia nani? Watu wajue labda unafanyaga nini, unakuwaga makini na kitu gani hadi watu kufanyia hichi kitu sasa.
Ya, kwa jina naitwa Mkali Boy, kwa ufupi unaweza kaniita MB. Mkali Boy ni mkali wa kila kitu. Yaani ukisema Mkali Boy maana ni mkali wa kila kitu.
Mkali wa kila kitu.
Mimi so kazi yangu mimi ni decoration, pia stylist. Pia na kama vile unajua una sherehe yako, unataka mpangilio ya sherehe nini, mimi niko hapa, usijiogope.
Mwandalizi. Wanamuitaga mwenyekiti.
Huyu ndo mkali wa kila kitu. Yaani usijiogope, kama unajaribu, nijaribu uone ndo utamjua mkali ni nani. So naona sana sana swala la stylist wengi sio sana kunizoea yuko, lakini ukiniona mimi unasema ah, pole jamaa anatokea kinyama hivyo. Huyo ndo Mkali Boy. Au kifupi naweza kusema MB.
Yaani kiufupi wakutana mtu mwenye amependeza ndo Mkali Boy huyo huyo.
Yeah, yaani popote utakapoenda huwa
We muite ndo Mkali Boy.
afu kinachoniuma zaidi hata kuna mingine mialiko sipewi kwa sababu wanajua tatumbua kuliko hata mwenye shughuli. Sasa ndo mimi huyu sasa. Ila tu msiogope, ni mimi tu, ni vya mdamu.
Mwalikeni
Ni vya mdamu tu. Mwaliko kama kawa, mimi napokea mwaliko wote, shughuli yoyote, hata iwe kanisani nafika, hata iwe wapi mimi nakuja.
hata we Ngozi.
Sijali wala sioni wala sidharau mtu.
Mtu anapendeza mpaka msibani.
Ya Mkali Boy, Mkali Boy, Mkali Boy. Sorry kidogo, sorry kidogo.
Na
Mkali Boy ni mkali wa mavazi, ni stylish, si ndio?
decoration, yeah, decoration, yeah.
Ni mtu ambaye anafanya decoration na umesema ni mtu mwenyewe yupo aje? Ni mtu ambaye yupo peace of mind, yani yupo peace kwa kila mtu, si ndio?
Oh, yeah, yeah.
Ya, Mkali Boy, kiatu chako bei yako ya mwisho kuvaa inakuwa ni bei gani?
Inatokana
Kiatu cha mwisho ulinunua mwaka gani labda?
juzi
Ulikinunua shilingi ngapi?
250,000.
Ya, 250,000. Ilikuwa ni rubber design gani? Kwa sababu unajua hii ni entertainment ambayo inatuangalia hapo, situpigi mzee. Kawa mkali wa kutupiga.
Alikuwa ni monko bwana.
Ya, kama hizi zetu.
Yeah.
Ya, Mkali Boy. Hivi unaweza ukanambia kwa nini labda wazungu hawakutengenezaga taleusi? Sababu zao kubwa zilikuwa nini?
Labda kwa sababu wao ni wazungu, ngozi yao ni nyeupe, mimi nitajuaje?
Ah, oa, sikia kitu kimoja. Mimi naona mnatupotezea muda sana wane.
Inabidi tukate keki.
Shughuli ni pambe, inabidi iwashwe hiyo. Sawa?
Mimi na imani Mkali Boy hawezi kukosa kibiriti kwa sababu hawezi ukawa mkali wa mavazi afu usivute sigara.
Eh?
Au wewe unavuta sigara.
Yanavuta paka kamba. Sema siku hizi anavuta pumzi mwanangu.
Ah. Kuhusu mambo ya moshi sio vitu vyangu hivyo. Aya, mimi ni mkali tu wa vile kitu, kile kitu ukisema hivyo nakuwa umeelewa, lakini mambo ya moshi sio.
Ah, wewe unapenda tundulishi.
Ah ah. Wewe umeongea wewe, sio mimi.
Sasa unapenda nini?
Kile kitu. Hicho hicho unachojua wewe.
Au unapenda kashini?
Kile kitu.
Toboa bro. Hapa kuna watu ambao watakuangalia waseme ni Mkali Boy, iwe mwanamke iwe mwanaume.
Hapana.
Ule Mkali Boy yupo hivi. Inabidi sisi tumiti naye hasa hasa kwa wanawake. Inabidi ujibe proud, ujikubali, wewe unapenda nini?
Ah. Kwanza katika maisha yangu mimi vitu kuhusu mambo ya mahusiano, sio kipaumbele kwangu, ila msitoshi mimi na mpenzi, sababu unajua sisi wengine Wanyamwezi huwa tunapitia changamoto nyingi nini. Sasa ukijiingiza mambo kama hapa Rumonge, tuseme mimi na kiasi kama mwaka wa 6 au sina demu Rumonge, na jua huwezi ukaamini.
Ah, siwezi kuamini kwa sababu wewe ni mkali.
Ya ndo hivyo, lakini ni respect yenyewe nimejitengenezea mwenyewe kutokana na naona kama vile wa demu wa Rumonge kama vile wadada zangu kiufupi. Juu ukiingia hapa Rumonge kuulizia Mkali Boy, unasikia ule Mkali Boy ni malaya. Mkali Boy ana mademu wengi, lakini ukichunguliza sasa demu wa Mkali Boy ni yupi?
Sasa wewe ukijisikia haja sasa wewe waga unaenda wapi?
Haupati jibu.
Au unaenda chooni?
Vizima moto vipo.
Au unapiga ravi?
Oya, mbona unatupiga ndefu?
Vizima moto vipo vikosi.
Oh, so tukate keki, tukate keki. Sasa tutakata keki na mikono, basi ni kisu.
Ah, utakata keki kabla hujaiwasha.
Basi kwanza kuanza.
Au utaanza kukata kiuno afu ndo tukate keki.
Kibiriti.
Ah, itabidi tumtafute kwanza Q-boy kabla ya kukata kiuno.
MC Bilionea anakuambia kwamba
Yeah.
mimi sijafika hapa penyewe mpo, lakini nipo hapa karibu yenu.
Yeah.
Sema inabidi nifike.
Kumbuke kwamba nina maji. Kwa amesema kwamba tumkatie kipande chake cha keki. Yeye atakula na maharage anywe na maji.
Hawa ataanza kula hapa keki, alafu nyumbani atakula maharagi.
Ah, yana anaweka background.
Sawa. Inabidi ale keki, alafu nyumbani atakula maharagi.
Ukichanganya tunapiga screenshot.
Oya, oya, ziwashwe hizo.
Tusitumie kisu, tutumie wembe kwenye kukata keki.
Tuwashe kwanza jamani.
Sasa ni washi.
Unajua shehe mwenyewe tunakuashia oya. Mwashie, mwashie.
Ninavyokuwa mzuri.
Kimwashie.
Mwashie.
Ninavyokuwa mzuri.
Mwashie, mwashie mwamba hapo.
Nikimwashia tafuta.
Mwashie shehe.
Nikimwashia tafuta.
Hautatumia upanga.
Wow.
Nika.
Yo, enjoy.
Kwa kawaida kile kipindi chetu pendwa hivi ndio kinaisha. Tunamalizia malizia, tulikuwa tuna enjoy, tunakula bata japokuwa ilikuwa ni keki.
Kula tu.
Na hiki kipindi chetu ni kile kipindi cha mtoko wa wiki. Kwani mtoko wa wiki mpaka Jumapili na Jumamosi Mkali Boy.
Ukiwa na hela mnacha mpaka wiki siku zote unatoka.
Kila siku ambayo unataka wewe ndio unatoka, si ndio?
Ya sio mpaka weekend. Kila siku ukijisikia kama
Ya, Mkali Boy. Mimi nataka hiki kipindi ukifunge wewe. Ya.
Yeah.
Mimi mtangazaji wenu hapa ni Bad Mabango, mwili mdogo, sound ya bufa. Upande wangu wa kulia yupo The Option, upande wa kushoto yupo Shebi. Shebi kwa kichwa huku yupo MD, ukipenda muite Mkali Boy.
Mkali boy. Full swagger.
Na ndio mtu ambaye ametuleta hapa. Nyuma ya kamera ni Side Stanley, ukipenda muite Mr. SS. Pembezoni kwa taa ubazi wa kulia ni Piba Likamba. Pembezoni kwa taa ubazi wa kushoto ni Kamsoba.
Crew.
Kwenye kamera pale ya picha ni Kamix Liza. Sote tuseme enjoy.
Behind. Yeah.
Oyo, oyo, oyo.
Oyo.